Walipomkuta kwenye hori ya ng'ombe, walijua huyu ndiye yule mwana kondoo ambaye atatolewa sadaka katika nyumba yake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, na ataweza kutupigania kwa njia kubwa ili tusije tukatawaliwa na mwovu shetani, bali tuzidishiwe neema na baraka zake Mwenyezi Mungu ili tuishi kadri ya mapenzi yake. Ndugu zangu, ninakumbuka nadhani ilikuwa mwaka 2003, tulikuwa tumeenda na padri moja safari, na tukirudi gari yetu ikaharibika. Na naomba nirudie hata kama nishaisema. Na baada ya kuharibika, tukiwa kule juu soko Mjinga, tukaegesha kando ya barabara, lakini tukagundua kwamba gari ilikuwa imeisha mafuta. Nikamwacha padri mwenzangu kwa gari, nikamwambia wacha nikatafute mafuta. Na baada ya kupata mafuta kurudi, tulipokuwa tunaweka mafuta, kile chombo cha kutusaidia kuweka mafuta kikawa hakitusaidii sana. Nikamwambia padri aweze kukata shimo kubwa ili tuweze kumwagilia mafuta, pengine mengine tungepata mbele. Padri nikamkosa kwa muda, lakini kuangalia nikamwona ameketi chini. Umesoma na huyu padri miaka yote, sababu tulikuwa tumeingia naye mwaka mmoja. Mimi sikujua ana ugonjwa wa kifafa, sababu nilipomuona ameketi chini na kunanyesha, nikakaa kushangaa nini hiki ambacho kimempata yule ambaye sikujua kuna wakati wote alikuwa na ugonjwa. Na ndugu zangu, nikaona yule padri akijipindua kwenye kule chini, na mimi kutazama juu, niliona mtu amenionyesha bunduki. Nikajua kumbe hata padri sio mchezo alikuwa nao, ni shida aliyokuwa ameipata kama nilivyoipata. Hata yule aliyekuwa ananionyesha bunduki sikujua kama aliniambia chochote, lakini nilijijazia ni kama nimeambiwa piga magoti, na hata mimi nilikuwa chini. Na baada ya kupiga magoti nikaambiwa keti chini. Ungeulizwa chochote, simu iko wapi? Unasema ndio hii. Pesa ziko, ndio hizi. Kuna zingine hapana. Nini? Unajibu kama mtu ambaye alikuwa anajua maswali yatakavyoulizwa. Na baada ya kuchukua chochote walichokihitaji, tukaambiwa simameni na mkuje tuweke mafuta. Tukashirikiana, mafuta ikawekwa. Baadaye kiti ya nyuma kafungua mlango na akaonyesha tu kwa kidole, tukajua tunaambiwa hapo. Tunaingia kama watu ambao wako kwa mashindano. Na baadaye tukaambiwa mlale. Yenyewe tukalala kama tulivyoagizwa. Mimi ndio nilikuwa karibu na huyu jamaa alikuwa na bunduki, na nikasikia amesema twende uwanja. Nadhani ni mahala ambapo walikuwa wamezoea kupeleka watu. Kwa hivyo gari ikapinduliwa, tukaingia kule Kinale Forest. Na baada ya kufika kule, nakumbuka wakituuliza, nyinyi ni akina nani? Tukasema sisi ni mapadri wa Nakuru. Kauliza, mkituona Nakuru mtatufanyia nini? Tukasema sisi hata tutajifanya tujaimuona. Yale matusi tuliyopokea sitaki kuyasema hapa, lakini ilikuwa ni litania ya matusi. Baadaye tukapelekwa kwenye uwanja. Baada ya kuangalia pengine saa kwa mkono, kile kiatu ambacho mtu amevalia, wakachukua kile walichohitaji, na baadaye tukaambiwa tokeni. Boot ikafunguliwa, alionyesha tu kidole. Sisi tulikuwa tumetoshea na tukabakisha nafasi ya watu wengine wawili. Na baadaye Funga, sisi tukaendelea kubaki kule. Nadhani kwa sababu ya uchafu wa boot nikaanza kukohoa. Yule padri mwenzangu akaniambia, "Father, wacha kukohoa, hawa watu hawatatuona." Hapo ndio nilijua hakuna mtu hutaka kwenda haraka. Licha ya kwamba sisi wote ni wasafiri hapa duniani, tungependa kukaa kaa. Ni shida huwa zinatusumbua saa zingine, tunajituma kabla hatujaitwa. Sasa huyu father kila wakati nilipokohoa ananiambia, tafadhali wacha hawa watu watatumaliza, unaona hawana huruma. Nikamwambia, sasa father, nitafanya nini na inatoka tu yenyewe? Sasa hata nikaweka, ananiambia jaribu hata kuweka kitu kwa mdomo. Nikamuuliza nini ingine isipokuwa socks? Akaniambia hata ikiwezekana weka hiyo. Nikamwambia, Father, wacha tukae hapa. Kama leo ndio tunaenda kwa baba, tafadhali anza kujitayarisha mapema. Lakini ninakumbuka tulipokuwa tunaelekezwa Kinale, wajua mtu hajui hatima yake ni gani. Kama kuna wakati mgumu nilipoona kama Mkristo ni wakati huo. Inafika mahala unaambia Mungu, ninajua siwezi nikaungama kwa huyu padri, nikubalie nijiungamishe. Unajiungamisha, baadaye unajiambia sema Salamu Maria 10. Na kweli unasema zote 10, unamaliza. Unaona ni kama kuna dhambi zingine uliacha, tena unarudia kitubio. Unasema, unarudi, unajiambia sema Baba yetu mara 5. Unajua hauku unajisamehe kile ambacho unajipea. Na ndio nikajiuliza, kumbe mambo yanaweza kuwa magumu hivi. Lakini baada ya muda wale watu tuliwasikia wakisema sasa tunaweza tukaenda. Na kweli wakaondoka, wakaacha funguo kwa gari, hawakuchukua betri. Sisi baada ya kukaa kwa boot, baada ya kuondoka kwao kwa muda wa dakika 15 hivi, nikaangalia pale nyuma nione kama kuna kitu tunaweza vuta ili tuweze kutoka kwa ile boot. Na kweli nikaguza, nikavuta na buti ikafunguka. Father akaniambia usitoke, tuliza, pengine wako tu hapa. Nikamwambia Father, huo umezidi sasa, na hakuna kitu, hii uoga itatumaliza, tutoke. Kama leo ndio tunaenda, si nilikwambia tujitume tu mapema, tunaambia tu Mungu tunakuja. Kama hatuji leo, wewe unajua tutakuja lini. Na baada ya kutoka kweli wale watu hawakuwa. Father akaniambia twende tutoke huku haraka. Kaambia tuache vitu zetu ambazo zimetapakaa huku, tuziokote turudi na zetu. Ndugu zangu, ndugu yangu, tutatoka tu. Acha tujipe moyo. Tumesema uoga. Cowards die many times before their real death, but courageous people die only once. And that is the courage we are supposed to have, because Christ is coming to give us the courage. Because we have to face life as it is. And most importantly, we have to live in accordance to the mission that Christ came into this world to save us. Na kwa sababu amekuja ili aweze kutuokoa, ndugu zangu, let us not take chances. Let us utilize this opportunity that God has given us. Kuona ya kwamba we make resolutions in life ya kwamba we want to preserve Christ in our hearts, because we do not want to live as if Christ did not come for the sake of each one of us. Amekuja tuokoe, amezaliwa kwa ajili yako. Ni tutawezaje kumpatia mahala ama chumba kama kile ambacho wali aliweza kujirudia na kujiuliza, mbona ni mtume huyu mama ambaye amechoka na ako karibu kujifungua, na nimuonyeshe ya kwamba hakuna chumba. Tutaonyesha hakuna chumba kwa sababu ya yale madharau tuliyo nayo. Tutaonyesha hakuna chumba kwa sababu ya kuendelea kutumika kama wafuasi wa yule mwovu.
Ndugu zangu, tusiwe na purukushani. Tusiwe na purukushani. Mara nyingine tunaleta purukushani ambazo hazina maana, ila hali tunajiita Wakristo, lakini unakuta ya kwamba licha ya kubatizwa na kusema kwamba shetani hana nafasi, sisi ndio tunaokuwa wachongezi wa ndugu zetu na wanaendelea kuchukiana bila sababu yoyote. Ni kama ukute ninaimba kwaya ya kwanza, sitaki kuona mtu wa kwaya ya pili ama ya tatu. Ndio tunaimba kwaya, tunamtukuza Mungu. Na Mtakatifu Agostino alisema kwamba kuimba ni kuomba mara mbili. But we really pray twice. Do we? But we have time to hate each other. We are biased. We are prejudiced against our fellow brothers and sisters. We cannot see Christ in the poor. Na huyo ndiye tunayeitwa siku ya leo tuweze kumfungulia mlango, na tunapofungua mlango katika maisha yetu, huyo mtu atapata msaada, kwa sababu Mungu amenijalia niweze kumfungulia mlango huyo ambaye hana chochote cha kuweza kusherehekea ama kufurahia wakati tunaposherehekea katika maisha yetu. Look at that person, your neighbor, who cannot even afford to celebrate. Mfungulie mlango kama vile ambavyo wali aliweza kufungua mlango. Na tunapowafungulia mlango hata wale ambao wanadunishwa katika maisha, hivyo ndivyo tutakavyodhihirisha kwamba kweli Yesu amezaliwa. We may have a very beautiful church. We may have a very beautiful crib, but that crib will have no meaning, sababu ni mataa itawaka baada ya pengine siku 12 tutakapokuwa tunaadhimisha Epifania, tuweze kuzima yale mataa na tuweze kurudia maisha yetu ya kawaida. Does it make sense? Mungu ni mwema. Tunaweza beba Yesu, tumezunguka kanisa, lakini licha ya kuzungusha kama ishara ya kwamba Yesu ameweza kuzunguka katika kanisa letu, ni kwako na kwangu tujiulize, huyu Yesu ambaye amezungushwa katika kanisa letu, tutaweza kumzungusha mwaka mzima mpaka wakati ambapo tutaadhimisha Krismasi nyingine, ama Yesu atakuwa amesahaulika, kwa sababu tutarudia yale maisha ambayo tumeitwa ili tuweze kuachana nayo. Kuna huyu mama ambaye alienda supermarket na akawa anaharakisha kuweza kununua the turkey meat, lakini hakupata mkubwa. Hivyo alipoendelea kuchukua wale wadogo, alienda akauliza yule anayeuza, ninaweza nikapata turkey mkubwa kushinda hawa ambao nimepata? Akasema hapana, huwezi. Kauliza kwa nini? Kwa sababu wote wamekufa. Ndugu zangu, tusikubali kuishi maisha kifo, licha ya kwamba Yesu amefufuka ili aweze kutusaidia, ili nasi kama Yesu alivyozaliwa kwa ajili yetu sisi, hata sisi tutoe maisha kwa ajili ya kumzungusha Yesu popote pale tunapoenda. Wacha watu wakuone kama mpatanishi, wacha watu wakuone kama mtu ambaye anaguswa na kuweza kuwasaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Do good all the time and you will never regret. God bless you and I wish you Merry Christmas.